Tumekuwa na wiki tatu za pale Misri na hapa tuna wiki moja, maanake tunakwenda wiki ya nne. Ni muda mdogo mno kuandaa timu mpya. Kitu pekee ambacho kimetufanya kupoteza hii leo ni kwa sababu wenzetu timu yao ni ile ile. Ukiangalia walioanza hawazidi watatu, wote ni wale wale. Kwa hiyo tulikuwa ni timu mpya dhidi ya timu ya zamani. Sasa sisi tunamalizia pre-season yetu, na katika pre-season yetu hii ndio mechi kubwa ambayo tumecheza, na unaweza kuona namna ambavyo vijana wameperform vizuri. Kwa hiyo mechi yetu ya mwisho ya Ngao ya Jamii dhidi ya Coast itakuwa ni mechi ya kumalizia pre-season yetu. Mwalimu Fadlu ataamua kama atawapa nafasi hawa hawa ili kutengeneza mwendelezo ama kama atawapa nafasi wengine, lakini hatutaingia na pressure yote ya kwamba lazima tushinde. Nafasi ya tatu ndo kitu gani? Kwa mfano ukipata nafasi ya tatu kwenye Ngao ya Jamii, it's nothing. Muhimu ni development ya kikosi. Kwa hiyo tutaingia katika mchezo dhidi ya Coast, lengo kuu ni kutengeneza mwendelezo wa kikosi chetu.
Sawa, labda ni sehemu gani ambayo wapinzani wenu walikuwa bora, hali iliyopelekea wao kuibuka na ushindi?
Ni uzoefu tu ndio unaweza kusema hivyo, ndio ambao umewapa matokeo. Kuna wakati unaona kabisa ni watu ambao wanacheza kwa kuelewana, ni tofauti na sisi, lakini vile vile ukomavu, wenyewe wana wachezaji wakomavu wamekaa muda mrefu, ni tofauti na Lunyas. Vijana wengi wadogo wanahitaji muda, na mimi nikwambie kuna wachezaji hapa ndo kwa mara ya kwanza hii leo wachezaji wa Simba wanacheza kwenye pressure kubwa namna hii. Kwa hiyo uzoefu ndio kitu pekee ambacho kimeonesha tofauti baina ya wao na sisi. Sasa uzoefu ni kitu ambacho kinapatikana kwa kucheza zaidi. Kwa hiyo tunavyozidi kucheza zaidi, vijana wetu wanapata uzoefu, na huko mbele itakuwa balaa kubwa sana.
On target mmepiga gol, mmepiga tatu lakini hamjapata goli.
Wewe umeuliza sana, uliza na wewe zamu kwa zamu.
Fadlu mechi yake ya kwanza.
Wewe uko mbali, tuanze na wakaribu.
Fadlu Davids ilikuwa mchezo wake wa kwanza leo, lakini pia performance yake ni moja ya performance ambazo hata mashabiki wame uwezo wake. Pengine hii hapa gani kama mashabiki unawaambiaje kwa ujao?
Mashabiki wa Simba wasiwe na wasiwasi, timu tunayo. Na wathibitishia kwamba timu tunayo msimu huu. Uongo mzee wangu?
Sawa.
Mbona kijana wa nyuma mwiko anakiri kwamba timu tunayo, timu hatuna.
Timu mnayo kimtindo, msemaji, mnayo.
Timu tunayo. Mpinzani lazima aweke chumvi kidogo. Timu tunayo ndugu zanguni, na kocha tunaye Fadlu. Mimi ni watoe mashaka wana Simba. Matokeo ya leo yanaumiza kwa sababu tumefungwa na mpinzani wetu mkubwa, tumefungwa mara tatu na mpinzani wetu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaumiza kiuhalisia, lakini tunapata faraja na mashabiki wetu tunawapa hii faraja ya kwamba wasiwe na wasiwasi, timu tunayo. Yaani baada ya ligi kuanza tutaanza kuogelea kwenye mito ya maziwa na asali. Tumechukua wachezaji wenye umri mdogo na wachezaji wenye uwezo mkubwa. Poteza, lakini kila mwana anayo furaha kuona timu yetu imecheza vizuri hii leo. Na mimi kwa mara ya kwanza timu yangu inapoteza, lakini moyo wangu najisikia fahari na faraja kubwa kwa sababu timu inafanya vizuri. Na ukiangalia kikosi chetu cha leo, 90% wachezaji wote ni wapya. Ukitoa Kapombe, ukitoa Shaba, ukitoa Muzamir, waliobaki wote ni wapya. Anadaka golini Musa Pinpin Kamara ambaye ana siku 5 pekee tangu amekuja Tanzania. Amefanya mazoezi mara 5 pekee na wachezaji wenzie, lakini tazama kiwango chake ambavyo kimekuwa bora. Mtazame Debora Fernandes Mavambo ambaye ndio nyota wa mchezo hii leo, namna ambavyo ametakata, utafikiri amezaliwa Benjamin Mkapa. Angalia na wachezaji wengine namna ambavyo wamekuwa na kiwango bora sana hii leo. Kusema ukweli, tunayo faraja kubwa ya kwamba msimu huu tutakuwa na timu bora yenye ushindani. Na kwa mara ya kwanza mimi tangu nimeanza majukumu yangu Simba Sports, nimeona timu imepoteza, lakini mashabiki wanawapigia makofi wachezaji. Wakati basi liondoka, mashabiki wanawapigia makofi wachezaji. Ni kwa sababu wameridhika na kiwango ambacho kimeoneshwa. Kiwango hiki ambacho kimeoneshwa Maana yake ni kwamba wanapozidi kuzoeana, wanapozidi kuzoea, muunganiko unavyozidi kukaa sawa sawa huko na kuelekea, tutakuwa na msimu mzuri sana. Kupoteza ngao ya jamii hakutuumi sana, kwa sababu msimu uliopita tulipata ngao ya jamii pale Tanga, lakini hatukuwa na timu imara na matokeo yake tukapoteza makombe yote makubwa. Hasa timu hii tuliyokuwa nayo inaonyesha ni kwamba ni timu imara. Na timu imara maana yake ni kwamba iwe na consistency, iwe na mwendelezo mzuri. Hii ni kusema ya kwamba kuendelea msimu unavyoendelea tutakuwa na matokeo mazuri kwa sababu timu yetu inaonyesha kwamba ni timu imara. Ndugu zanguni waandishi wa habari, niwaambie tu kwamba Simba Sports Club timu tunayo msimu huu.